Asante Roho Bwana, asante Kiongozi, asante Jehova, asante Shilo, asante Jehova jemadari wa vita ni wewe. Asante kutupatia kibali siku ya leo. Neema yako yatosha kwetu.
Bila kugawia, tunaona tena kukaribisha mwimbaji wetu wa leo kutupatia burudani ya nyimbo mbili, tukisimama wote na kucheza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Simama batande.
Tunaenda tena kwa kipindi chetu kifuatacho. Tunakaribisha mwenye yuko tayari kwa kushuhudia ukubwa wa Mungu.
Shuhudia tuone Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nataka mnisaidie kawimbo kadogo kwa kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ine nilimukanya mwana wa undala ikuchilekeka. Ya itaruhusu tushike. Shike ni tende ila shike ni tende che.
Amina.
Ya. Yenye nataka kuongelea ni kwa ajili ya vijana wangu pale.
Okay.
Yaani sijue niseme nini, sijue. Yaani sina la kusema. Sina la kusema. Ila nashukuru Mungu kwa yote.
Amina.
Kwa kuwa yeye ndiye ana uwezo wa kufungua na kufunga.
Ndiyo.
Kwa sasa hivi nahakikisha kumbe Mungu anasikia. Kumbe Mungu anasikia vilio vyetu. Hata vichukue muda, lakini Mungu anasikia na kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nachonaishia hapa, yaani sijui niseme nini. Nilikuwa nataka kuimba lakini nimeshasahau wimbo.
Kupatia dakika 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie, mnisaidie, nimepewa dakika 2. Wamwito angangile na mikoti ya lowala. Ololo na letile shano ile winda zola. Enetile na bata na mimekamo.
Kiswahili. Karama sasa na misafu ya Kiswahili, wokovu. Ina nena mu batatu batano. Atenda fungulo no si fungulo no si toto mo washika lomboka ashikala.
Aye bwana shetani.
Ufurahi moyo wangu, heri nyingi umepata. Sikitiko, sikitiko limekwisha. Yesu ni wangu nami wa. Sikitiko, sikitiko limekwisha. Yesu ni wangu nami wake. Ameponya roho yangu, yeye ni mpozi mwema. Kwa Roho Takatifu anawajia watu wake. Na kwa Roho Nzuri kwa kuna tunataka kumshukuru Mungu kwa ile aliyotubariki. Tunafika kipindi cha sadaka pia cha shukrani. Tutamkaribisha mwimbaji wetu karibu kwa wimbo wa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende.
Tutaimba mara moja na wimbo wa kuabudu.
Unawezekana Ras. Unaweza. Kunapo neno na roho inawezekana. Hiyo. Hiyo. Hiyo yanawezekana ndani ya maisha ya mwanadamu Bwana. Mimi siwezi. Unayeweza ni wewe Baba. Unayeweza Baba. Baba, iko ni wakati na muda kama na hii. Kunapo roho, kunapo nafasi, tunapo nafasi, tunapopewa nafasi, tunaposemewa na wewe, tunapoitwa na wewe Bwana. Wanadamu wengine wanashindwa kuendelea, wanadamu wengine wanashindwa kusimama. Baba, yanawezekana kwa mwanadamu hakuwezekana. Inachowezekana kwa mwingine haiwezekani. Hii ni wakati na muda wa roho. It is a moment God to fight. It is a moment God to fight. Asante Yesu. Oh. Yo. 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 Hata namna gani Farao alisimama lakini hakuwazuia. Maingiliani walisimama lakini hawakuzuia. Walivuka hadi bahari ya Shamu. Walivuka hadi mbele. Waliposema bado ni wakati na muda. Asante Yesu.
Karibu mchungaji wa kuombea sadaka yetu ya leo.
Baba, tunaombea sadaka, tunasema asante na cha kumi na shukurani. Mahali imetoka uzidi kuongeza, mahali imepungukiwa uzidi kuiongeza, wapate kibali na neema. Mahali kote wanapotembea waione mkono wako asimani. Sehemu zote wanafika waguswe na wewe. Ulisema hamtakuwa mikia bali mtakuwa vichwa. Ukasema tena nitawatembeza hadi kuvuka mahali fulani. Mvushe na utembee nao Bwana, ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo tukiomba tukiamini, Jehova. Amen.
Haleluya. Haleluya. Tunafika sasa kipindi kizuri kwa kusikia neno la Bwana. Tutamkaribisha Mama Macho kwa kuombea mhubiri wetu wa leo.
Tunakushukuru Muumba wa nchi na mbingu, tunakushukuru Baba uliye mahali pa kuinuka. Tunakushukuru kwa maana umetupa nafasi ya leo kwa kufika mahali hapa. Tunashukuru Baba kwa kutupatia nguvu na imani ya kufika hapa. Asante Yesu Kristo kwa yote, kwa maana wewe ndiye watosha wanea. Asante Baba kwa yote Yesu Kristo. Tunakualika asubuhi ya leo tena uwe pamoja nasi, utuongoze kama vile ulivyotuongoza.
Tie microphone sababu wiki ambayo imeisha nimetembelea watu na Mungu amenijalia neema, nimeona ndugu yangu ameingia. Unajua wakati unatembelea watu unasikia raha ya ule mtu kuingia tena, kusikia raha sana, si vile? Unasikia raha ya kuona kama umefanya injili huko nje. Unasikia raha ya kufanya sema nimetembeza evangelization yangu haikwenda bure. Nimetembelea na nikaona ni vema watu wakuja hapa. Nikaona ni vema wasimame. Nitakusihi wageni wetu wawili wasimame, ambayo Mungu ametujalia neema kuingia ndani ya kanisa. You can present yourself. We need to know your name so that we can go and takuwa raha sana. Patia microphone. Msimame tuwakaribishe. Haleluya! Haleluya! Tuwakaribishe kwa shangwe na vigelegele. Shangwe na sifa. Yes. Yes. Wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanafanya nini? You are welcome, brother. Introduce yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za asubuhi kwanza.
Amen.
Mimi sijui Kiswahili, nitaongea Kiwembe.
Karibu.
Bwana ubarikiwe.
Amen.
Luno usuku ule suku cha itana pasa mwina tena ine tuongea.
Wakati zilipita, pastor amenitembelea na tukaongea naye.
Balonge usu ya kanisa shitenda nibe kanisa wahitajika watu baomba pako senge nsenge na wamuchu kanisa.
Andika Maingereza.
Sasa Oh.
So tekane nalale majani.
Welcome. Yes, karibu.
Wachina ine ibila bino natenda twalongea na pasta suku cha itanao. Twalongea na pasta.
Oh, he was talking to a pastor.
Okay.
Balonge usu ya kanisa ashitenda nibe baomba pako nsenge na wamuchu kanisa.
He was talking to a pastor about the kids that are not coming to church.
Lakini ine nashimona bino nibo balonge bamutangi bale baomba bamucha buchwa, lakini batela bila batela ila ashinola yani kutangu buchwa tuchomona beche kanisa tuchitambulisha tubange tubana bansenge tumanyike na bange bantu basi becha Bwana abana.
And I was talking to the pastor how about they're not coming, and they talk about how they should come and see the church, how it is, to know the Lord.
Ya twashimonana twashimona lusuku tochu tochumva neno la Mungu kama kawaida.
Amen.
So today they saw that they should come and hear the word of the Lord.
Na tomone beche kanisa na tuendelea bange bantu bose sana.
And see how
Na nitele bekose mujele ine yao mambo nitambulishe nose nichibala shitege ine mtumishi wa Bailanya aidha Matembo.
and today he just want to introduce himself. His name is Bailani.
Ya. Nisoma nani ngashitambulishe.
My name is Melania.
Lakini jina ni Malabia.
Hallelujah. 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 Mwaju. Mwaju. Come here. Hallelujah. Sogea mbele huko Mwaju, tufanye kazi ya Baba leo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah sana. Kuna jambo moja ambalo nilikuwa nikijifunza kwa ajili ya kuja kuwafundisha. Mwaju, I'm waiting for you mama. Muniletee madhabahu yake. Madhabahu yake iko kule nyuma. Madhabahu ya Mwaju iko kule nyuma. Mnisaidie madhabahu ya Mwaju. Bwana mletee madhabahu.
Hallelujah. Mwaju, today I need you to be fast because of the word of God today is too much. Hallelujah. Baba, ninamgusa Mwaju, ninamwombea, tunaanza huduma naye. Roho wako azidi kumpatia interpretation atakayozungumza Bwana ipate kibali machoni pako, na yale ambayo atakayofundisha Bwana ipate neema machoni pako. Roho wako azidi kumfunulia maneno haya ambayo tutaendelea kumfundisha mahali hapa. Amen. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nimejiandaa kwa sababu ya kufundisha jinsi ya kutunza ukoma.
I was prepared here to come here and teach on how to survive in a coma.
Ile ndio mafundisho ambayo nilikuwa nimejipanga kwa ajili ya kufundisha.
That was the word that I prepared to come here and teach you guys.
Watu wengi wanagonjwa ukoma, lakini hatujui jinsi ya kuwatunza na ukoma, si vile?
There's so many people in a coma, but we don't know how to treat them.
Ukiangalia kwenye maandiko kunaandikwa jinsi ya kutunza ukoma,
When you look at the Bible, there are teachers that have written on how to treat a coma.
lakini nikajikuta nigeuze hiyo verse,
But I found myself I wanted to change the verse.
nitafute ingine ambayo kwa siku hizi inabana mtandao sana, ambayo inakamata watu wengi kwenye dunia hii,
And then I changed the word and prepare a different verse that I'm going to come here to preach of how that verse has taken over so many people today.
kitu ambacho kinaumiza watu wengi kichwa,
So many things that are taking time from people.
kitu ambacho watu wengi wanajifikiria ni kweli ama hapana.
It's a thing that so many people are thinking about, is it true or not?
Mungu anakatala mambo ya ushoga.
God doesn't want,
Mungu anakatala mambo ya LGBTQ+.
God does not support LGBT gender community.
Kuna mahali Biblia inasema Mungu anakatala,
There's a Bible verse in the Bible where God that doesn't support the LGBT gender communities.
lakini nataka nifundishe pale leo.
That's where I'm going to be teaching today.
Watu wengi watajiuliza, inaandikwa kweli Mungu anakatala ama Mungu anasema nini?
There are so many people going to be asking themselves, is it written in the Bible or God support the LGBT gender community or what?
Baba Mwaju, uko tayari mzee? Kamata Biblia, beba.
Grab your Bible.
Nipatilie mzee kule microphone.
Give him the microphone.
Nataka twende fast.
Are we going to speed up today?
Nataka nifundishe pale.
I just want to teach a little bit about the LGBT gender community.
Kitabu kia Walawi. Kitabu kia Walawi. Walawi 18 yake. Walawi 18 21 Tori. Levitic. Walawi Levitic 18 20 Tori. Sababu leo sauti yangu itapanda leo. Amen, amen. Sauti leo itapanda leo. Tutapandisha leo sauti leo. Karibu mzee. Walawi 18 yake.
Ngoja samahani kidogo.
Walawi 18 yake mstari wake wa 21. Nataka kila mtu akamate jina ya huyu mtu mkichwa. Anaitwa Moleki. Anaitwa Moleki.
I would like everyone to remember this person's name. His name is Moloch.
Moleki ni jina ya mtu, lakini ni malaika mbaya sana.
Moloch is a person name. But is Moloch is a person name, but it's an angel with a bad behaviors.
Amen, amen.
Amen.
Mzee umefika?
Are you there?
Malachi. I think this is Malachi, right? Yeah. Walawi 18. Walawi, mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 18, kitabu kia ukitoka pale kuhesabu, ukirudia nyuma ya hesabu utamkuta Walawi eko pale. Walawi eko pale. Walawi 18 21 Tori.
Ikiwa kuna mtu anapata asome.
Umepata?
Nasema ikiwa kuna mtu amepata asome.
Mama Yosha umeshapata?
Kuapisha
Waleki.
kwa Moleki, wala usinajisi jina la Mungu wako.
Moleki, yes.
Mimi ndimi Bwana. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Wala usilale na mnyama yoyote ili kujitia unajisi kwake. Wala mwanamke usisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko.
Achia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaenda kwa haraka haraka. Tunaenda kwa haraka haraka.
We're going to speed up.
Maandiko yanasema hivi.
The Bible said
Aseme mtu yeyote ule asilale na mwanaume mwenzake.
it should be forbidden a woman to sleep with any man.
Mwanaume yoyote ule, mwanaume kama huyu, kama mimi, siwezi nikalala naye.
Any man to sleep with a fellow man.
Na mwanamke yoyote ule asilale na mwanamke yoyote yule katikati ya wanawake.
And any woman shall not sleep with another woman.
Na vile vile msikamate ng'ombe ama mbuzi ama mkamate imbwa akuwe mume wako.
And the same way, you should not take a dog or a cat to be your husband.
I want to talk today.
Nitakuwa nazungumza siku ya leo.
Today I want to talk.
Nitakuwa nazungumza siku ya leo.
Because of a lot of people, they just lose their mind. Most of people, they lose their mind. Mind is broad. Akili zao zimepotea kabisa. Wanajigeuza. Mwanaume anakuwa mwanamke na mwanamke anakuwa mwanaume.
There's people nowadays turn themselves, change their gender, and man turn himself to a woman, and woman turn himself to a man.
So wakati Mungu anasema msilale, hakukuwa anasema mwende mlale, lakini leo watu wanalala nao.
So when God said, do not go and sleep with your fellow man, do not go and sleep with your fellow woman, but nowadays people are doing that.
Watu wengi leo hii wanabadilisha mfumo wa kutembea.
People nowadays have been changed the way they work.
Kuna wengine huku hivi ni pilipili kuna washa, lakini wanajitahidi tu kuendelea, wanafanya hili ile tendo la ndoa.
That there's some people who are doing things that are sin, but they continue doing it over and over again.
Watu wanajigeuza kuwa wana hivi. Niulize, utakuta wa Afrika nao wameingia kwenye ile mtandao ya kujigeuza kuwa wanaume na wanawake.
Let me ask a question. Nowadays you find African people who have also turned themselves,
Calm down, calm down, come here.
into men. Also, women turn themselves into men, and men turn themselves into women.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Mtu mzima anabadilisha maisha yake.
A whole grown man changed his life.
Mtu mzima anasonje jinsi ya kutembea.
A whole grown man changed the way they walk.
Mtu mzima anavala otalo, mwanaume anavala otalo, anatembea na otalo.
A man wear women clothes.
Anakamata makiaje, anapakala himulomo kwa vile pilipili, anaitia eko.
A man start doing makeup.
Na utamkuta eko anatembea, eko anaongea, huko nakuwa sawa vile soko mtu.
And then when you find them walking, they will be walking the same way that women be walking.
Maandiko inakataa.
The Bible is forbidden.
Anasema Moleki.
The Bible said,
Sikiliza, Moleki ni mtu gani?
but the Bible said,
Let me talk. Moleki ni mtu gani? Moleki, jina la Moleki ni nani?
Moloch.
Moleki ni nani?
Who's Moloch?
Moleki, acha niguse hapa kidogo.
Moloch. Let me touch on
Wamama, wa dada, nataka wagusie hapa kidogo.
young ladies and women.
Wanawake wengi sana wanasikia maumivu inapita kiasi,
Women of nowadays, they have gone through so many pain.
wanaenda kamata shindano ya kufunga uzazi.
They have gone so many pain and go to cut on the uterus so they can get pregnant.
Wengine wanakamata kizazi ya mimba ya mtoto wanamtoa.
Some even do abortion.
Mama Yosha, ulisoma pale si vile?
Did you read?
Wanasema wanawake wanafanya nini? Wanasema nini mstari ule wa kwanza? Hapana, pale ku 21, 21 yake.
Nawe usitoe kizazi chako.
Achia pale. I need you to be fast like me, okay?
Yeah, I got it.
Okay?
Yeah, I got it.
I need the energy today. So anasema usitoe kizazi chako na wewe mwanamke.
The Bible said, do not give any of your children as a sacrifice.
Usitoe kizazi chako.
Do not give any of your children as a sacrifice.
Mtu ambaye anapanda
Unajua hiyo?
Hapana.
You know that? Mama, siku moja nilikwambia kusema Marekani iko na system ya kuishi na watu, kila mwenye anafika mtoto wa kwanza inabidi atoke.
In America, everyone who came from Africa, as soon as they get pregnant, that they must go through miscarriage.
Nilisemaka hivi. Si nilikwambia hiyo?
I say that. Did I told you that?
Mtoto wangu kwanza wakati alitoka ndio nilijuaka ile habari, Mungu akanifungulia.
When my wife had a miscarriage, that's when I believed that that was true.
So unakuta kama mtoto wa kutoka, mtoto anatoka kizeze.
So when you find when a woman doesn't have a miscarriage and when I conceive a child, that child will come out as disabled.
So ile moleki ambayo anakulaka watoto wenu ni kwa sababu ya maneno na maombi yenu kidogo ndani ya mwili wenu.
So that bad spirit that take away your children is because you don't pray enough.
Teknoloji ambayo imekuja imekwambia ni heri usizale machungu makubwa.
Technology nowadays telling women not to give birth because the pain is too much.
Wende kamata tu. Tia depo mwili yako. Ongo tia depo eh? Weka usizale eh? Weka usizale.
Kesho unakuja hapa, pastor, mie depo niliolewaka, mie siyazalaka, bali nirogaka, mamangu alinirogaka.
Ulijiroga wewe peke juu ya madepo kuwa mingi mwili na madawa na mashindano.
And then tomorrow, women will start coming here in church. Pastor, I have not conceived since I got married. I have not yet conceived for my husband.
Wanaume wanajigeuza, wanavala otalo.
And men turn themselves and start wearing women clothes.
Mke wangu alikuwa na otalo leo. Nipatie otalo leo yenye iko hapo.
My wife bought a heel.
Mimi naishiwa alienda kwenye madhabahu anashinda vala otalo.
What?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama mtu kazima anatembea saa dendo. Uko unatembea saa dendo namna gani? Utajivunja miguu. Uko unatafuta nini?
That's how men start wearing heels and then they walk without having balance. What are you looking for?
Na akivala ipantalo yenye ilishamubana,
And then they wear a tiny pants.
Kamata makiaji. Anatia makopi, inapanda.
They start putting on fake lashes,
Anatia noise, anatia pua.
nose pierce.
Anakamata mdomo anaipakala rouge baiser.
They put lip gloss on their lips.
Anakamata, nipatie zile nywele. Zile ni fake, alizitia tu. Amen, amen.
They start putting on wigs.
akikamata zile nywele anazitia yulu.
When they take the wig and put it on their head,
The moment someone put on those things, anabadilisha na mwendo wa kutembea. Pigme anakuwa anatembea, hey, anaanza nyata sasa.
when you change and start wearing wig, you can change the way you walk.
Kazi ya Mungu haina makosa.
The work of God does not have a mistake.
Hivi ni nani ambaye alisema mwanaume ajigeuze kuwa mwanamke?
Who said a man should turn himself into a woman?
Na watoto wenu pia mnawaruhusu waingie nyumba wanajigeuza.
And you let your children to also go into the house, turn themselves, and be a member of LGBT gender community.
Mie naomba Mungu, mie naomba Mungu, angalia garso wako,
I pray to God. I pray to God. Look at your boys.
angalia hifie yako, himulomo na ikichwa, alishatia meshi, alishatia makopi.
Look at your girls.
Unakuwa mtu gani? Soko mtu kikima ongo nani?
Men of nowadays start putting on fake lashes, wig. What kind of human being are you?
Sometime
Kuna wakati
your child go to school.
wazazi wako wanaenda kwenye,
Your child go to school.
kuna wakati watoto wenu wanaenda shule,
The moment they go to school, they starting learning how other people who talking, other people who doing.
ila wakati ambao wanaenda shule wanaweza kujifundisha ama kuiga mifano ya vitu ambavyo wanaenda kwa masomo.
Mimi nikiona katoto mkanisa kanajigeuza,
When I see any of you youth in here,
nikiona mtu mwenye anajigeuza,
if I see any of you youth in here,
Ni bora nibakie mkanisa na watu wawili.
when I see any of you youth in here, turn yourself into LGBT gender community.
Unajigeuza, hivi mtu gani? Mtu uko mtu wa namna gani?
I'd rather have two people in here who believe in God and who believe in the gender that God gave it to them.
ukiongea naye
Mwanaume. Nakwambia. Amen. Pale chini yako. Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Gisi umlehavyo ndivyo
The way you raise your child is the way you're going to turn out to be.
Ngoja kwanza. Bibi yangu sana nataka ile mapant siki mayasho mkichwa.
When you wear a wig, you know, like sweat.
Sasa mwanaume je?
And then a man.
Mama Yosha, uende kuventi yake. Ruka hapo hapo. We shuka kuventi, rukia kuventi. Rudia mbele huko, uende venti. Soma 2 yake hadi 5 yake. Nataka leo niguse wadada wa mama wengi mpaka mnafika hatua kutoa kizazi. Iko ni huruma eh?
A lot of women nowadays, they'll go to the hospital and all go lock up the uterus so because they don't want to go, they don't want to conceive, they don't want to get pregnant.
Venti anza ku 2 yake kwanza, ufike mpaka 5 yake.
May God forgive us.
Tunasoma pale pale Walawi 20.
We're going to still read 20.
2 yake inasema hivi: tena uwaambie wana wa Israeli, mtu awaye yote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli, atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moleki.
Anasema nini? Okay. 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 Kumpatia nani mama Yosha?
Moleki.
Daudi, Baba Yosha, Papa Kisinja, Papa Kisinja.
Hapa, hapa, Moleki.
Nani sasa?
Moleki.
Mwanaume gani huyo? Haleluya. Mtu yoyote yule ambaye atakayetoa mimba na kumpatia Moleki.
Any woman who go and do abortion.
Abortion, eh? Hivi kama maumivu tu ya dakika 5. Maumivu ya dakika 5. Maumivu ya dakika 5 munalia. Mama yako je? Angekutoa? Nasikia pain. Huyo bwana akome kwa jina la Yesu. Ananitesa. Mimi sitazalaka tena. Na kesho nazala kengine na kama pasta kanakuya yule. Pima ndetoa mimba. Mimi naambia watu ukweli. Na mke wangu nishamwambia siku atatoa mimba. Inaishi aenda kwao. Basi ni shida, ni bongo, si ya ule pale. Wanawake siku hizi Marekani wanajigeuza kuwa wanaume. Kwa nini?
Women nowadays in America turning themselves into men. Why?
Can you look this beautiful? You see this beautiful here? She's so beautiful, right?
Thank you.
The skin color is good.
Thank you.
Listen. Wanasemaka hivi mkifaransa, la beauté d'une femme se dépend celui qui l'aime. Aseme uzuri wa mwanamke inafatana na mwanaume jinsi anavyompenda.
They said the beauty of women independent with the man that she with.
Mlala, mlala, zamani yenu kule dawa ya kutia kutosha mimba ilikuwaka? Eh? Na kufunga uzazi ilikuwaka? Mais leo hii batoto yenu bengi, bafi yenu bengi, unajua na bagarson na kwa hospitali banza katosha mwanaume. Mnajua ile? Mwanaume naye banamfungaka asizale. Mnajua ile?
Yeah.
Technology. So unajigeuza macho. Tena mimi napenda unataka mtu kenye kaisha kajigeuza. Kana kwa kichwa. Aonaki tena mzuri eh. He never did see anyone. Uko naongea naye. Kazi ya Mungu. Niambie wapi maandiko inasema mwanaume ajigeuze? Niambie wapi? Tell me.
Tell me where in the Bible, where the Bible says a man should turn himself into a woman, a woman should turn himself into a man.
Ruka pale ku Yeremia 33, Jeremia 33 yake 25 yake anasema nini? Msikie mzuri, 32 yake, sorry. 32 yake 25, 35 yake. Moleki ni malaika ambaye anakulaka watoto wa kuzaliwa. Moleki.
Moleki ni malaika ambaye shetani alimwandaa na ndiyo ambaye anasimamia nchi hii ambayo tuko ndani. Niko na siri nyingi sana ambayo Mungu amenifunulia. Siku hizi niko na message ya Agano la Kale ndio ambayo Mungu eko ananipatia. Na unabii yangu itakuwa inatokea kwenye maneno ambayo niko nafundisha. So mtu wote yule mwenye atakuwa tayari anapokea yake na anaenda nayo. Umepata? 32 yake 35 yake. Moleki anakulaka watoto wenu. Na ule Moleki haiko tu Marekani, anatembea dunia nzima. Moleki.
The devil take away your kids that you do abortion. And it's not just here in America, it's all over around the world.
Na uko unatembea na mtu mu barabara, unamwona tu eko raha, eko na bien, ashitia ipantalo, kisha kambania pantalo. Hivi maandiko ndo inasema pale aseme asimgeuze mwanaume kama mwanamke.
The Bible says you should not turn a man into a woman.
Anasema nini pale mwanzo?
35 inasema hivi: Tena walijenga mahali palipoinuka kwa Bahali palipo katika bonde la Bwana na Hinomu ili kuwapitisha wana wao na binti zake.
Amen. Na kwa kanisa ya Bwana mnajenga. Mzee, siko huruma sana. Yeremia 32 yake 35 yake. Na kanisa ya Mungu mnaleta ile mambo. Batoto wetu mukienda kwa masomo wakaanza kuwafundisha vitu ya LGBTQ+, mwambie mie siko ile.
All the youth, when you go to school and they start teaching you about LGBT gender community, just tell them, I do not believe in that type of disease. It's basically a disease.
Hakuna dhambi Mungu anachukia. Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora. Sababu gani? Mungu aliua Sodoma. Why? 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 The moment some people they started working, they working like a chameleon. Unakuta baba mzima wa mandevu, baba mzima anaacha bibi na mke wake. He's becoming to betray. Anakuwa challenge ya maisha, anajigeuza juu ya pesa. Ukiingia mu LGBTQ basi unapata pesa za ajabu.
You find a whole grown man with his wife and children. He betrayed them simply because he wanted time, he wanted to join the LGBT gender community. Because once you're a member of the LGBT gender community, you get so much money. You get a lot of money. That's why so many men nowadays betray their family, betray their wives because of the money.
Watu wanabadilika zaidi wanawake, zaidi wanawake.
People have changed, especially women. Especially women.
Sie tuko sawa, hatutoshaki kizazi chetu, sie hatuna mayai, sie mtumbo ya mingi.
Especially women. Especially women nowadays have changed.
Unasikia mwanamke anasema ninachoka kuzalazala. Unachoka kuzalazala.
You have heard women now complaining about them giving birth.
Na tatizo nyingi sana Wakristo wengi wanasema yote imemalizika wapi?
Msalabani.
Ile ni tatizo sana mama.
And so many Christians nowadays believe that all this sin, Jesus will die for us in the cross. That's why they will continue doing things that are against the Bible.
Ukimuuliza mama macho, mbona mkanisa na huko na kuya Bwana amemaliza msalabani, atanibakia nyumbani. Anabakia nyumbani mwake, anaikala kwake. Anaikala kabisa, imemalizika msalabani. Mama Yosho, ngoja nikukumbushe dimasha ambayo iliisha, baliingia. Baliingia. Balikuwa wote pale. What the moment unataka kuwa na challenge ya Mungu, fanya hiyo mambo. Amen, amen. Amen, amen. Tunakosa kuendelea mbele kimaisha, tunabakia chini kila siku sababu ya kubadilisha mfumo wa kutembea ndani.
We're not going far in life because we're not changing the way that we live our daily life. We're not going far in life because of the way we live nowadays.
Sikia.
Listen, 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 listen very careful.
Sikia mzuri. Sikia mzuri hapo. Nisikia mzuri hapo. Moleki.
Malachi,
Watu wengi wanakuja Marekani.
so many people moved to America.
Watu wengi wanafika Marekani.
So many people moved to America. So many people have arrived to America.
Ilikuwa 2020, eh? 2020, right?
It was 2020.
Wakati
Nimepata mtoto wangu wa kwanza
When I had my first child,
hospitali, wakasema mtoto akomali ndani ya tumbo.
when I went to the hospital, they told me that the child inside your wife's womb is not going anywhere.
Nikalia sana.
I cried.
Kafikisha mimba ya miezi 3.
She was 3 months gone.
Wakanambia no, mtoto anabakia matrisi, hatoki, hanenepi, hakomali, inabidi tumtoshe.
They said the child inside the womb is not getting any nutrient. We have to take it out.
Nikamsikilia huruma sana.
I felt so bad for my wife.
Akalia, akasema wazazi yako wakijua watasema mimi sizalaki.
She cried. She said, when your parents know, they will say, I am not able to give you a child.
Nikasema Mungu ndo anapanaga watoto.
I said, it's only God who gives people children.
Kisha Mungu akaniambia aseme,
And then Jesus tell me,
hata kama alienda
even if they're gone,
nitakubariki na mapasa juu.
I will bless you with double.
So wakati ambapo nilienda kusema ni saini atoke, ilikuwa ni huzuni ndani ya moyo wangu, moyo iliniluma sana.
So when I went to the hospital and signed that they should take that outside,
Sikukuwa najua kama it is a time Mungu anataka nionyeshe kama nini inaendelea ndani ya hii nchi.
when I went to the hospital and signed the paper so they can take that unborn child out of my wife's womb because the baby wasn't growing, I didn't. That's when I realized the pain that my wife went through.
Watu mnakuya Marekani.
People moved to America.
Mungu akaniambia waambie kila mtu ambaye utakutana naye,
God tell me, tell everyone that you will meet.
waambie hivi, wanapoanza fanya mambo ya ndoa ya kwanza watoi sadaka ya watoto wao.
Tell them this.
Watu wengi sana hapa Marekani hamtoi sadaka ya Mungu hata watoto. Sadaka ya mtoto hawatoshi.
So many people, when they move to America, they don't give their first child to God so God can bless that child.
Ndio maana unakuta mtoto unapata mimba miezi 2, oh alitoka miezi 3, oh alifanya hivi.
So
Hospitali mama Yosha wanakuambia maneno kukushitula moyo, wanakuambia hata komala hata endelea hata fanya nini.
when you meet so many women, when they get pregnant, they had a miscarriage.
Hapana kuogopa, ambia Bwana walisema the moment ya mimi kumkanyaga Moleki nafika. Moleki si ndugu yangu, nitampiga chini.
Don't be afraid as a woman that you will have a miscarriage. Just tell Jesus, I will give birth to this child.
Those people who they don't, watu wenye weko na mambo ya LGBT hawawezi wakazala.
There are people who are members of LGBT, they cannot conceive.
Balishatosha kila kitu.
They have already given out everything.
Ndio maana wanasemaka
That's why they say,
siwezi nikazaa.
I will not give birth.
Na tatizo kubwa sana,
The most important problem,
wanaume ni wa kidogo ndani ya nchi,
we have few men.
wanawake ni wengi sana.
We have few men than women.
Mwingine alichoka, mwingine alichoka
Some of them are tired.
akasema mimi sitaendelea tena, acha nitafute mwanaume mwenzangu, mwanamke mwenzangu.
Some of them said they are tired.
Watu wanachoka, watu wanachoka sana.
People are tired. People are tired.
Watu wanasema sitaendelea,
People say, I'm tired, I cannot continue.
watu wanasitafika hatua nyingine.
They say, I'm tired, I cannot take a step forward.
Lakini leo nakwambia siri moja leo. Leo nakuibia siri. Usichoke na maisha. Wanadamu wako wanasema waache watu wajigeuze, wajigeuze. Usijigeuze wewe.
But today I'm telling you, let those who turn themselves in, let those men who turn themselves into men turn themselves. Let those women who turn themselves into men, let them turn themselves.
Haiko mie ndo nilisema kama mjigeuze,
I'm not the one who's saying that you guys should join the LGBT gender community.
lakini maandiko ndo inasema watu wasijigeuze.
But the Bible itself said, do not do such a things.
Mama macho pale ime mimi ndo nilisema, niliandika pale. Wakristo wengi, wapasteri wengi hawako wanasoma maandiko na kuletea watu maandiko mazuri. Wanasoma zaidi mambo ya Yesu alikufa kwa msalaba na yamekwisha. Kumbuka Waisraeli walipita mshida sana, walilia sana. Amen, amen. Amen, amen.
Doing things just to make other people happy. Stop doing all this stuff that just because you want to fit in.
Mnatutesa. Mnatutesa sana. Pastor, mie sizalaki au uzalaki ulianza namna gani? Jenese yako ulikula ujana? Ndio nilikula ujana. Utasikia mtu mwingine, pastor, mie sikukula ujana, kumbe kalikula ujana mpaka kanajulikana kama vile chukudu. Maisha ya uzina, mambo ya uzina. Mungu yuko anakatala mambo ya zina. Mungu yuko anasema juu ya vitu kuingiliana ingiliana. Nini ambayo kiliua? Usikie nikwambia hivi. Mungu akaambia Waisraeli akasema ni wakati wa kusimama na kwenda, lakini Wakristo wengi hawaendi, wanarudia pale pale kila leo kila kesho. Ndiyo maana maisha yenu hayaendelei mbele. Mungu anawaona tu. Bwana ameniacha, amekuacha. Jigeuze. Nilisauliwa kuke na mamakiaji. Nilisaulika. Vijana ambao tuko nao ambao wanaenda kwa masomo kila leo kila kesho, niko nasikia uzuri sana kuona mahali kwa kijana anaenda kunyumba, anaporudia tu hivi mtoto anabadilika, mtoto anakuwa mwingine. Marangi marangi, rangi gani? Mungu aliumba rembo. Mungu aliumba ile nyoka ya shaba. Mungu alitengeneza nyoka ya shaba. Haiko mahali ya transformation. Watu wanasema technology. Technology gani? Technology gani? Najipa moyo, siku moja nitafika. Utafika wapi? Kwa nani? Kwa nani? Nani utafikia iko? Unakuta kenye kalijigeuza anakuwa rafiki yako, atakuingiza mshida na wewe utakuwa kama yeye. Angalia watoto wako wanatembea na nani. Haleluya.
Hallelujah.
Angalia watoto wako wanatembea na nani.
Look the type of friend that your kids are with.
Mtoto wako anatembea na nani?
Look the type of friends that you're surrounding yourself with.
Nani rafiki yake ya mtoto wako?
Look the type of friend that your kids are involved in, the type of group of friends.
Uende kwa masomo ya mtoto wako.
Go to school of your children.
Uende uliza mtoto wangu anasoma nini?
Go ask them how your kids is doing in school.
Anakamata klasi gani na klasi gani?
Ask them what type of classes that your kids is taking in school.
Tumezoea maisha ya Afrika, mtoto akienda akirudia tu ni amina.
We've used to the type of life in Africa where a child go to school and come back and they just say, praise the Lord.
Afrika haujui kama alifanya matematiki, histoire, haujui.
African parents don't even bother themselves to ask their kids what type of classes they're taking.
Kuna zingine class mtoto wako akikamata anakuwa transformed. Unajua hii kuna kitu.
There's some classes here in America, when your child take those classes, they turn themselves, start believing things are not true.
Wakati nilikuwa Vermont,
When I used to live in Vermont,
mtu ambaye mimi naombeaka kule, watu wenye mimi naombea kule,
some of the people I used to pray,
akaniita akaniambia, Pastor David, leo mimi nakuita, nataka nikwambie ukweli.
they called me. I call you today. I'm about to tell you the truth.
Wakati nimesikia nende kamata na mimi kufunga uzazi,
When they told me to go out there and get my uterus cut out,
kumbe kizazi bana kifungia kapa hapa. Nilishwa sana. Wakamtia kama ndo nini, wakamtia hapa, kikapotea mwili. Guys, wa mama wa dada, mnateseka kwa nini? Machungu tu kidogo. Sasa si wenye Mungu alisema mtakula kwa jasho, na ndio jasho linatoka hapa saa hizi. Juu ni kule. Juu ni kule nitateseka. Mzee, si ndio vile? Maandiko inasema mwanaume atakula kwa jasho. Ataenda yani utakula kwa jasho mpaka sapo ikatike. Mwanamke atazala kwa machungu ya siku ngapi? Ya siku ngapi? Unakamataka hata machungu ya miaka 2.
Bwana wako akienda tumika, batamtukana huko. Kisha kuko kitu kama kenye mimi nachukia sana. Unakuta bwana anatoka mkazi anafika kwa nyumba ashachoka. Wewe bibi akumuuliza tu, papa viko haya. Fulani viko haya. Kuko nafasi ya kuita baba. Ulishinda namna gani? Mimi nawaambia siri. Mkontrole maklasi za watoto wenu kwa masomo. Sino vile mtawaharibu mwenyewe. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Watu wengi wamepoteza maisha.
So many people have lost their life.
Nataka tuombe.
I would like us to pray.
Nataka tuombe.
I would like us to pray.
Nataka tuombe.
I would like us to pray.
Siku hizi Mungu amenifunulia mambo mengi sana.
God has shown me a lot of things.
Siku ambayo inakuja
The next day,
nitafundisha kwa ajili jinsi ya kutunza koma, ukoma.
the next time I will teach people how to survive through a coma.
Unaweza ukatunza ukoma namna gani?
How could you survive through a coma?
Wengine wanakutupia ukoma.
The other people have sent that to you.
Waisraeli walilia, twende mbele, bahari inasimama, rudi nyuma, majeshi ya nchi tuko ndani ni bahari ni nyingi na majeshi ni nyingi. Kama mtembei sawa sawa mtapotea. Haleluya. Tusimame sote.
May we all be standing.
Yesu. Oh,